Sitaki kusikia wala kuona habari ya mtoto wa kike hapa nyumbani kwangu. Alafu nimelikubaliji kubaliji hili.
Unafuata nini hapa wewe? Unamtolea macho nani sasa? Eh? Toka bwana, acha kunitolea mimi macho mimi. Toka. Nakwambia wewe toka hapa, hamna chakula, nitolea macho nini hapa? Toka. Hapa uli, toka. Wewe. Wewe toka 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 kunitolea mimi macho hapa. Eh? Umekuja kufanya nini hapa?
Baba Agnes, kwa nini unamfanyia hivyo mtoto?
Nakwambia hivi, labda kama angekuwa mtoto wa kiume hapa amani ingepatikana. Toka, mimi sitaki mtoto wa kike hapa. Malaya mkubwa tu huyo. Toka hapa. Toka.
Unamkufuru Mungu mume wangu.
Asala. Oh, naona kichefuchefu sio vyakula vyangu vikatoka bure. Naona kichefuchefu. Toka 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 toka.
Baba Agnes, samahani mume wangu. Huyu mtoto ni mtoto wako kabisa na sijakusingizia. Kwa nini unamchukia kiasi hicho mume wangu?
Umeishiwa cha kuongea mpaka umzungumzie umalaya.
Malaya? Malaya tena?
Ndiyo malaya, na kama una mada ya kuongea ondoka.
Unamkosea huyu mtoto pamoja na Mungu wako. Tafadhali naomba unichukie mimi na sio mtoto wetu.
Upo sawa
Niko sawa mama.
kweli?
Kweli?
Agnes mwanangu,
Be mama.
nakusihi tena na tena na tena, siachi kukwambia, kauli yangu mbiu ni hii hii. Mtoto mzuri na bora ni yule mwenye tabia nzuri katika macho ya watu. Usiwe muhuni, tunza usichana wako. Nitafurahi sana ukiwa hivyo mwanangu. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa.
Naomba kanichotee maji.
Sitaki kuharibu hata usichana wangu. Mamangu kaniambia mtoto mzuri ni yule mwenye heshima kwa watu wote. Kwa hiyo mimi nataka nitunze usichana wangu mpaka nitapokuja kuolewa na mume wangu.
Mwenzio mimi nilisema hivyo hivyo, lakini nilishindwa, ila wewe nakuombea kwa Mungu akusaidie.
Aya, asante. Ila mimi nataka kuishi kupitia ahadi ya mamangu. Kwa hiyo nasubiria nikishaolewa na mume wangu ndio nitakuja nani.
Hata mimi nakushauri ishi kwenye ahadi za mama yako, kwa sababu hilo swala la kupoteza usichana ndo nami linanitesa mpaka leo. Sina hata amani kwenye ndoa yangu mwenzio.
Aya, asante dadangu.
Kwa nini kila siku nikitaka uje kwangu unakataa? Na ikiwa mimi posa tayari nishatoa.
Mambo bado, we subiria mpenzi wangu. Nitakuja. Weka mikakati vizuri alafu mimi nitakuja.
Agnes, kila siku napozungumza swala hili la kuja nyumbani, wewe unakuwa una kipingamizi sana. Uliniambia wakati ule toa barua. Barua nimetoa. Sasa tatizo ni lipi mama? Tatizo nini?
Nitakuja mpenzi wangu,
Basi sawa, walau nisindikize nyumbani nikachukue pesa ili nikanunue dawa za mama. Inabidi tu nikusikilize.
ila siingii ndani.
Agnes bwana, twende. Utaishiaje hapa wakati nyumbani tushafika? Twende, nachukua nachokifuata, alafu tena tunaondoka. Au kuna ubaya? Hamna tatizo. Hamna ubaya eh? Twende bana. Karibu. Karibu mama. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwako. Vipi, mbona una hofu mama? Hapa ndio nyumbani kwako. Mbona hujiamini? Eh? Agnes. Karibu ukae. Mama, hapa ndio nyumbani kwako, jiamini bwana. Sasa kwani unakuja nyumbani kwa mume wako afu unakuwa muoga kiasi hiko? Eh? Agnes. Samahani kama nitakuwa nakukosea mpenzi wangu. Mimi leo nilikuwa na ombi moja tu. Naomba tufanye. Nipe hata mara moja tu.
Hapana. Mimi siko tayari.
Agnes jamani, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Siku moja tu kwani haisumbui?
Sitaki.
Haisumbui siku moja tu.
Sitaki. Bwana sitaki.
Agnes, haisumbui. Agnes.